Unifundishe nitembee kama vile Enoka alivyotembea pamoja na wewe, Mwokozi wangu, usiku na mchana. Nipumuzike katika uwepo wako na niweze kuchukuliwa kwa nguvu zako. O njia ya utukufu, Yesu wangu, wewe peke yako ndiwe usalama ndani yangu. Unatembea na unaishi, unapigana na unashinda. Oh, mabudu iwe yako milele na milele. Nikifunguliwa kutoka zambi, nikifunguliwa kutoka woga. O ajabu ya neema, Mwokozi wangu, Bwana wangu, ulitimiza kwa wewe peke yako. O njia ya utukufu, Yesu wangu, wewe peke yako, wewe ndiwe mshindi. Unatembea na unaishi, unapigana na unashinda. Oh, mabudu iwe yako milele na milele. Nikitenganishwa na dunia, nisulubishwe kwa dunia, niwe tu chombo cha Bwana. Nisijue kitu au kutafuta kitu fulani au kutaka kitu fulani au kutenda kitu fulani, lakini kuweza kuwa tu kuwa kwa heshima yako. Oh, njia ya utukufu, Yesu wangu, wewe peke yako uko mshindi ndani yangu. Unatembea, unaishi, unapigana na unashinda. Oh, mabudu iwe yako milele na milele. Oh, mabudu ni yako, kwa jina lako lipewe heshima wakati wote muda utakapokuwa. Niko katika pumziko, ninakutazama wewe ndani ya milele. Oh, njia ya utukufu, Yesu wangu, wewe peke yako ndiwe mshindi ndani yangu. Unatembea na unaishi, unapigana na unashinda. Oh, maabudu iwe yako milele na milele. Amina. Oh, njia ya utukufu, Yesu wangu, wewe peke yako ndiwe mshindi kwa ajili yangu. Unatembea na unaishi, unapigana na unashinda. Oh, maabudu ni yako milele na milele. Amina.
Liebe Geschwister im Herrn, von ganzem Herzen heißen wir alle aufs Herzlichste willkommen in dem kostbaren Namen unseres Herrn Jesus Christus.
Wapendwa ndugu na dada katika Bwana, tunawakaribisha kwa moyo wote ndani ya jina la damani la Bwana wetu Yesu Kristo.
Dem Herrn sei Lob und Dank, dass wir immer noch in der Gnadenzeit leben dürfen und dass wir immer noch im Namen Jesu ungestört versammelt sein dürfen, um Gottes heiliges Wort der Stunde aus berufenem Munde zu hören.
Acha Bwana asifiwe na kushukuriwa kwa sababu tungali tunaishi tena ndani ya wakati wa neema, na kwa sababu tunaweza tena kukusanyika katika jina la Yesu bila hata kusumbuliwa, kwa ajili ya kusikia neno takatifu la Mungu kutoka kinywa kilichotumwa.
Alle Jungfrauen hören jetzt den letzten Ruf und gehen dem Bräutigam entgegen.
Wabikira wote wanasikia sasa mwito wa mwisho na wanakwenda kumulaki bwana harusi.
Viele teure Geschwister sind uns schon vorausgegangen.
Wandugu wa damani wengi wamekwisha kututangulia ndani ya utukufu, walipigana vita nzuri ya imani na walimaliza safari yao.
Sie haben den guten Kampf im Glauben bereits gekämpft und den Lauf vollendet. So ist auch unser geliebter Bruder Daniel Gassmann am 7.
Ni kama vile ndugu yetu mpendwa Daniel Gassman
März im blühenden Alter von erst 27 Jahren heimgegangen.
ambaye aliyefariki tarehe 7 mwezi wa 3 kwa umri wa miaka 27 peke yake, na siku tatu baadaye
Und nur 3 Tage später ist seine innig geliebte Großmutter Elsbeth Gassmann im hohen Alter von 91 Jahren ihm nachgefolgt.
tate yake mpendwa Esme Gassman naye aliweza kumfuata katika umri uliokuwa umesonga sana, katika umri wa miaka 92.
Während seiner Leidenszeit hat Daniel seine Tageslosung immer laut ausgesprochen.
Katika wakati wa mateso yake Danieli alikuwa akikiri kwa sauti kubwa maneno ya kila siku akisema ya kwamba Yesu ni mshindi, Yesu anaishi.
Jesus ist Sieger. Jesus lebt. Bewirkt durch das göttliche Urvertrauen haben die beiden Verstorbenen das gewaltige Erlösungswerk auf Golgatha angenommen und durften aus Gnaden durch die Perlentor eingehen.
Akiongozwa na uaminifu wa kiungu, hao waliofariki wawili walikuwa wamekubali hii kazi kubwa ya ukombozi ya Golgotha na waliweza kuingia kupitia malango ya dhahabu.
Der treue Herr möge auch uns lehren, unsere Tage zu zählen, damit wir ein weises Herz gewinnen.
Amina. Basi acha Mungu mwaminifu aweze kutufunza nasi pia tuweze kuhesabu siku zetu ili
Bevor wir beten, möchte ich ein Trostwort aus Matthäus 5,
tuweze kupokea hekima. Mbele tuweze kuomba, ningetaka niweze kusoma andiko la faraja lilo katika Mathayo sura 5 mstari wa 3 mpaka 12.
die Verse 3 bis 12 lesen. Matthäus 5, die Verse 3 bis 12.
Mathayo sura 5 mstari wa 3 mpaka 12.
Selig sind die geistlich Armen, denn ihnen wird das Himmelreich zuteil.
Mstari wa 3. Heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Selig sind die Leidtragenden, denn sie werden getröstet werden.
Heri wenye huzuni, maana watafarijiwa.
Selig sind die Sanftmütigen, denn sie werden das Land ererben.
Mstari wa 5. Heri wenye upole, maana wao watariti nchi.
Selig sind die nach der Gerechtigkeit hungern und dürsten, denn sie werden gesättigt werden.
Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana wao watashibishwa.
Selig sind die Barmherzigen, denn sie werden Barmherzigkeit erleben.
Mstari wa 7. Heri wenye rehema, maana wao watapata rehema.
Selig sind die reinen Herzens sind, denn sie werden Gott schauen.
Mstari wa 8. Heri wenye moyo safi, maana wao wataona Mungu.
Selig sind die Friedfertigen, denn sie werden Söhne Gottes heißen.
Heri wenye kufanya salama, maana wataitwa wana wa Mungu.
Selig sind die um der Gerechtigkeit willen Verfolgung erleiden, denn ihnen wird das Himmelreich zuteil.
Mstari wa 10. Heri wanaoteswa, heri wanaoteswa kwa sababu ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Selig seid ihr, wenn man euch um meinetwillen schmäht und verfolgt und euch lügnerisch alles Böse nachreden.
Mstari wa 11. Heri ninyi wakati wanapowatukana ninyi na kuwatesa ninyi kwa sababu yangu
Freuet euch darüber und jubelt, denn euer Lohn ist groß im Himmel.
na kuwasemea ninyi kila neno mbaya kwa ya uongo kwa sababu yangu. Mstari wa 12.
Ebenso hat man ja auch die Propheten vor euch verfolgt.
Furahini, shangilieni kwa sababu thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyotesa manabii waliokuwa mbele yenu.
Soweit dieses gewaltige Gotteswort.
Mpaka hapa hili neno la uwezo la Mungu.
Mögen diese 8 Seligpreisungen auch in unserem Leben in dieser letzten Zeit offenbar werden.
Acha hizi heri 8 ziweze kuonekana ndani ya maisha yetu kwa ajili ya wakati huu wa mwisho.
Wir wollen beten und stehen dazu auf.
Tunataka tuweze kuomba na tunasimama kwa ajili ya hiyo.
Gnädiger himmlischer Vater, wir danken dir für dein kostbares, heiliges Wort, denn dein Wort ist wahrhaftig und in all deinem Tun bist du treu.
Baba uliye mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako la takatifu na la damani, kwa maana neno lako ni kweli na wewe ni mwaminifu katika kazi zako zote.
Habe innigen Dank, dass wir aus Gnaden den verheißenen Dienst von Bruder Branham und Bruder Frank erkennen durften, um so Anteil zu haben an der wirklichen Zubereitung der Brautgemeinde vor der Wiederkunft des Bräutigams.
Tunakushukuru kutoka kilindi cha moyo kwa sababu uliweza kuturuhusu kuweza kutambua neema yako kwa neema huduma ambayo iliyokuwa imeahidiwa ya ndugu yetu Branham na ya huduma ya ndugu wetu Frank, ili tuweze kupata katika matayarisho ya kweli kwa ajili ya bibi harusi kanisa kuhusu kurudi kwako iliyokaribia.
Dank sei dir, dass du heute den zerbrochenen Herzen nahe bist und allen hilfst, die zerschlagenen Geistes sind.
Tunakushukuru kwa sababu tena leo uko karibu ya mioyo iliyovunjika na kwa sababu unasaidia wale wote ambao walio na moyo ya kuvunjika.
Wir wollen gerade jetzt zu dir aufblicken, damit unsere Seele still wird, denn von dir allein kommt unsere Hilfe, Trost,
Tunataka tuweze kunyanyua macho yetu kwako sasa, ili nafsi yetu iweze kuwa kimya, iwe kimya, kwa maana wewe peke yako na ni kutoka kwako peke yako ndio kunatoka msaada wetu na faraja yetu na uhakika wetu na tumaini letu.
Zuversicht und Hoffnung. Geliebter Herr, segne heute dein Wort an uns allen in besonderer Weise.
Bwana mpendwa, bariki neno lako ndani yetu sisi sote kwa namna iliyo ya kipekee.
Verleihe uns allen neue Kraft.
Utupatie sote nguvu mpya na utubariki sote katika wingi wa neema yako ndani ya roho, nafsi na mwili.
Segne uns gemeinsam aus dem Reichtum deiner Gnade nach Geist, Seele und Leib. Wirke durch deinen Geist und deinem Wort in Jesu heiligen Namen.
Tenda kupitia Roho wako na kupitia neno lako ndani ya jina takatifu la Yesu.
Amen.
Amina, amina.
Vor dem Gebet aus Römer Kapitel 5 von Vers
Mbele ya maombi nikitaka nisome shairi fulani za Waroma sura 5 kwanza kwa mstari wa kwanza.
1. Lasst uns dazu aufstehen.
Waroma sura 5 mstari wa kwanza, tusimame kwa ajili ya hiyo.
Da aus Glauben gerechtfertigt worden sind, so haben wir Frieden
Basi tukikwisha kuhesabiwa haki kwa njia ya imani, tuna salama kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Herrn im Glauben auch die
Mstari wa pili.
zu unserem
Kwa yeye vile vile tumepata njia ya imani
erlangt haben.
kufikia neema hii tunayosimama ndani yake,
Hoffnung auf die Herrlichkeit,
na tunafurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu.
ja noch mehr als wir rühmen
Mstari wa tatu. Wala si hivyo tu, lakini tunafurahi katika mateso vile vile,
in den dass die Trübsal
tukijua ya kwamba mateso yanafanya saburi au uvumilivu.
des bewirkt. Standhafte Ausharren bewährt die Bewährung,
Mstari wa 4. Na saburi inafanya uvumilivu, na uvumilivu unafanya tumaini.
die Hoffnung nicht zu enttäuschen,
Mstari wa 5.
weil die
Na tumaini halipatizi haya, kwa sababu mapendo ya Mungu yamemiminwa ndani ya mioyo yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu tuliopewa sisi.
unsere Herzen Geist verliehen. Lasst uns beten.
Tuombe.
Himmlischer Vater, von Herzen dir für die Lieder,
Baba uliye mbinguni, kwa moyo wote tunakuambia asante kwa ajili ya nyimbo
für das Wort.
na sana sana kwa ajili ya neno la Mungu.
Ein Trost, welch eine Zuversicht
Ona ni faraja gani na ujasiri gani
strömt aus deinem Worte entgegen.
inayotujia kutoka neno lako.
Bricht Himmel und Erde
Wakati mambo yote yanakosa msimamo na kuanguka, wakati mbingu na dunia vitakapoanguka, wakati milima vidogo na vilima kubwa vitakapoanguka, lakini agano la salama uliofanya pamoja nasi haitavunjwa hata kamwe, na neema yako haitatoka kwetu,
nicht hinfällig weichen. Der Preis war zu hoch.
kwa maana bei ilikuwa ni kubwa sana.
Wir danken dir, dass du mit Gold und Silber, mit einem,
Tunakuambia asante kwa ajili ya hiyo. Asante kwa sababu haukutukomboa kwa dhahabu na fedha, lakini kwa damu yako mwenyewe ulipomwanga, lakini kwa uzima wako ulipomwanga damu yako.
indem du hast, uns erlöst. Herr, für das getan hast,
Bwana, sote pamoja tunakuambia asante leo kwa ajili ya yote uliyofanya, na tunakuomba ili salama hiyo ya kiungu iweze kupenya mioyo yetu
unsere durchdringen, regieren, wie geschrieben steht,
na ili iweze kutawala ndani ya mioyo yetu kama vile inavyoandikwa, utufanye watu wa salama,
Menschen des Friedens, begnadigte Menschen,
watu ambao waliopata neema na ambao ndani yao Roho wako anaweza kutenda na kuishi ndani.
wirken leben kann. Lass jedes Wort in uns und durch uns
Bwana mpendwa, acha kila neno liweze kugeuka kuwa uhakika ndani yetu na kupitia sisi.
diesen Gottesdienst
Tunakupatia makusanyiko haya ya kiungu
bitten dich
na tunakuomba
unter die Leitung deines Geistes,
utushike chini ya uongozi wa Roho wako.
Gnade zum Reden,
Fanya neema kwa ajili ya kuzungumza na neema kwa ajili ya kusikiliza.
Für Schwester Chumi. Herr, du siehst
Unajua mahitaji. Tunakuomba pia kwa ajili ya dada Chuni. Bwana, unamwona mahali alipo akiwa mgonjwa, na pia mahitaji zingine zote za maombi. O Mwokozi mpendwa, tumekwisha kuona pia ndugu yetu mpendwa Barlier.
und alle anderen.
Bwana, umguse
Bestätige dein
na uponye wale wengine wote. Mwokozi mpendwa, shuhudia neno lako kupitia maalama na maajabu.
Wenn du's an uns
Tunayamini hivyo, lakini tutakuwa katika furaha kama unaweza kushuhudia ndani yetu. Bwana, unajua pia matabu zingine zote katika majamaa, iwe mahali popote. Mungu mwaminifu, tuko hapa ili tuzungumze pamoja na wewe, na tunakuomba
Und du kommst nicht
uzungumuze wewe pamoja nasi, na wewe haukuja kwa maneno iliyo wazi, na haukuja mikono wazi, haukuja na ahadi zilizo wazi, lakini neno lako ni injili ya ujao
mit leeren Händen. Seele und Leib ist uns alles geschenkt
kwa ajili ya roho, nafsi na mwili, yote tuliyapewa. Fanya ili leo hayo yaweze kuonekana. Onyesha ya kwamba uliturudishia mambo yote. Haleluya! Utukufu, heshima iwe kwa jina lako la ajabu na takatifu la Yesu. Amina,
Amen. Wir setzen uns.
amina. Tunakaa.
Vergeblich steht geschrieben, manche haben ohne
Haiandikwe kwa bure ya kwamba watu fulani waliweza kupokea malaika pasipo kuyajua, kulingana na Waebrania sura 13 mstari wa 2. Hakuna mmoja katikati yetu aliweza kupokea malaika Gabrieli au malaika Mikaeli, lakini wajumbe wa Mungu wanaochukua neno la Mungu wako kama vile mnavyojua, malaika ni wajumbe, nasi tunachukua ujumbe wa utukufu, ujumbe wa Mungu kwa ajili ya wakati huu, iliyosemeka kwa machache na kufunuliwa
wie sie nur
ndani ya nuru ambayo kweli ya kiungu
kundgetan werden kann.
na Roho Mtakatifu inaweza kuifanya kuwa ya kuwezekana.
Menschlicher Art
Nasi hatukuwa kwenye miguu ya mtu wa kidunia hii, lakini tulikuwa kwenye miguu ya Bwana.
dass Gott
Na kama tunaamini ya kwamba Mungu alitupatia heri
alles das, was er für
ya kuweza kupokea yote aliyoahidi kwa wakati huu, na sasa tunapaswa pia kuamini ya kwamba atafanya na atatimiza kila ahadi
verheißen hat, dann müssen so gewiss sein heiliger Mund sie ausgesprochen.
kama vile kinywa chake takatifu kilivyoyasema. Amina.
Lebendiger Glaube, der den Arm Gottes
Hiyo ndiyo imani iliyo hai ambayo inayotikisa mkono wa Mungu na inakokota utimilifu wa ahadi,
scheidet uns dann tatsächlich.
na hiyo ndiyo inayotufanya tofauti na wengine wote.
Wir werden nie in die Lage hineinkommen, auf andere
Na hatutakuwa hata siku moja katika msimamo ambao tunaweza kuona wengine kutoka juu, lakini siku zote tutaweza kunyanyua macho yetu kwa Mungu, Mungu aliye hai, ambaye aliyetufanya kwamba tunastahili kuweza kusikia maneno haya yote yakisemeka. Tunawashukuru ninyi wa ndugu ambao mliokuwa huko DDR.
Um die irdischen Verhältnisse,
Tulienda huko wakati fulani, tunajua hali
um den Kampf, durch den wir hindurchgehen,
ndiyo ambazo ziko kule. Tunajua pia sehemu ya hali ya kiroho kwa ajili ya vita ambayo tunapaswa kupita ndani, lakini kitu moja ni cha kweli, Yesu ni mshindi. Na sasa kama tuko kwa upande wake, hapo sasa tunakuwa kwenye udongo wa ushindi wa Golgota. Na hapo sasa nguvu zote za shetani zinaweza kuanguka juu yetu, lakini zishakashindwa. Hatuimbake tu na hatuisemake tu, lakini tunaiamini. Hata pia kifo kilishakashindwa. Mnaamini hiyo? Kifo kishakashindwa, ndiyo. Na hapo sasa mtu anaweza kuuliza hasa kwa nini waamini wanakufa tena? Lakini waamini hawakufe, waamini wanarudi nyumbani kwenye Mbele ya macho ya watu Lazaro alikuwa amekufa, lakini Bwana alisema anasinzia kulingana na Yohana 11 mstari wa 11. Na kisha watu hawawezi kusema, oh, sasa kama analala ni kusema ataweza kuamka. Na kisha baadaye waliweza kuelewa ni kitu gani anataka kumaanisha. Hakuna mtu,
Aus der Zeit,
watu waliozaliwa na Mungu wanarudia nyumbani, wanatoka katika wakati wakiingia katika umilele. Lakini kifo hakiko kitu cha kuua.
Das ist kein Ding ohne Ende, es ist ein Tunnel. Wir gehen ein
Iko hivyo, lakini si kwa ajili yetu.
kommen dann auf der anderen Seite.
Si kitu ambacho hakina mwisho, ndiyo ni kama vile njia, ni njia tunaipita tu ili tuweze kufika mahali pengine katika nchi ya utukufu ambayo tunaopenda ya utukufu, paradiso. Nasi inawezekana kwamba tunaweza kupita katika bonde la kifo ambayo itakuwa giza, lakini hiyo yote haina faida. Kifo iko kama vile ni kitu cha kuogopesha tu muda kidogo, lakini Bwana anasema ya kwamba muwe pasipooga, lakini nishaka shinda kifo. Haleluya! Bwana alisema ninaishi nanyi mtaishi pia. Yohana 14 mstari 19. Na hivyo hivyo kama vile alivyofufuka, na hivyo hivyo nasi tutafufuka pia, kama vile ndugu Branham anasema sana sana ya kwamba tuko katika hali ya ufufuko huo, tulishaka kutayarishwa na kuingizwa katika uzima wa kiungu, kwa maana ni hivyo ndivyo inaandikwa ndani ya Yohana sura 5 mstari wa 24, yule anaye amini yeye aliyenituma amepita kutoka kifo akiingia katika uzima. Na hivyo sasa inahusu tu ni njia ya muda au safari ya muda mfupi. Tunarudi kwa mafupi katika Waroma sura 5 na kisha kwenye Yohana sura 16.
Predigten, ihr habt die Broschüre
Mnapokeaka nyinyi yote mahubiri, muko na mavitabu, mnaweza kuingia ndani kwa kilindi, na kama Mungu akitaka nitaweza kuandika tena tena zaidi.
im Moment
Katika wakati huu niko naandika juu ya kichwa cha maneno inayoitwa Antikristo, na mnajua kwamba si vyepesi sana kuandika hiyo, lakini mtakuwa na wema sana au mtakuwa na hali njema kuweza kusoma hiyo kitabu wakati kitakapotokea. Wangapi wanasoma mahubiri ya ndugu Branham? Nataka kujua. Mnaisomaka? Asante sana. Na siulize swali tu kwa ajili ya kuweza kutafutisha tu masababu, lakini mahubiri haya ni ya damani kwa ajili yangu wakati napo ya tafsiri. Ni chakula kilicho hai, mana ya mbinguni, na sio mana iliyokuwa huko kwa siku mbili, na sio ya miaka 3, na sio miaka 400, lakini neno lililofunuliwa kwa wakati huu. Ndani ya Waroma sura 5 tunayo hapa kwenye mstari wa kwanza. Basi tukikwisha kuhesabiwa haki kwa njia ya imani, tuna salama kwa Mungu. Amina. Wangapi katikati yetu ambao walioweza kuishi hiyo kweli kweli kwa kiwango ambayo wanaweza kusema kupitia imani ndani ya Yesu Kristo ya kwamba nilifanya mazoezi ya kuhesabiwa haki na nina salama pamoja na Mungu? Naweza kuona mikono yenu. Mungu awabariki. Haleluya. Mungu asifiwe.
Zu den Anfangsgründen Lehre
Hiyo ni sehemu ya shuti za kimsingi za mafundisho ya kibiblia
durch den Glauben
na safari ya kuweza kufuata Bwana Yesu Kristo. Tulihesabiwa haki kwa injili ya imani, na hapo sasa tuna salama pamoja na Mungu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndiyo maana Paulo angeweza kuandika ya kwamba yeye ni salama yetu. Amina, kulingana na Waefeso 2:14. Kuna watu wanaozungumza kuhusu salama, wanazungumza kuhusu kweli, wanazungumza kuhusu nuru, wanazungumza kuhusu uzima, lakini kunapoangalia karibu sana hawana kitu kuhusu mambo hayo yote. Lakini Yesu ni yote ndani ya wote. Yeye ni njia, yeye ni kweli na ni uzima, yeye ni salama yetu, yeye ni kuhesabiwa haki yetu, yeye ni utakaso wetu, yeye ni uzima wetu. Yeye aligeuka kuwa yote ndani ya wote kwa ajili yetu. Tunayamini sote? Oh, Kama tungeliweza tu
Was Gott an uns
kuweza kukamata kwa makini sana yote ambayo Mungu aliyofanya kwa ajili yetu.
und waren verloren
Sisi wote tulikuwa kwenye njia pana, tulikuwa tumepotea, na hapo hapo Bwana alituita na
seine gestellt. In Vers 2 steht
akatuweka kwa njia ya kumfuata. Katika mstari wa pili ya Waroma sura 5 inasema,
Zugang zu unserem jetzigen
kwa yeye vile vile tumepata njia ya imani kufikia neema hii tunayosimama ndani yake. Ni hali ya imani ambayo tunakuwa ndani. Sisi kama vile watu ambao waliopata neema,
wohl aber rühmen
hatuna kazi yetu wenyewe ya kuonyesha, lakini tunajitukuza na tunajisifu kwa sababu tuko sehemu ya wale wanaozungumza kuhusu neema na rehema ya Mungu,
in diesen göttlichen Gnadenstand
kuweza kuwa wale ambao neema na rehema ya Mungu waliweza kupewa.
und haben
Tuliingizwa katika hali hiyo ya neema ya kiungu, nasi tuliweza kuwa na uwezo wa kupata njia ya kwenda kwa Mungu.
die Scheidewand
Kibambazi cha kutenganisha kitoshwa, makosa haihesabiwi tena, lakini iliweza kuwekwa wazi, na hapo karatasi ya kutustaki iliweza kupasuliwa. Na kwa ajili ya hiyo tunashukuru sana. Leo kuna watu ambao wanaotaka siku zote kuweza kushakia sana hiyo swali ya kushindwa, lakini wanaiwekaka kwa wengine, hawaitiake kwa ajili yao wenyewe. Naomba kutambua hiyo. Wanataka kuweza kuleta makosa au kuweza kushindwa kwa wengine, wanileta siku zote, wanaiweka kwa wengine, lakini hawezi kuleta kwa ajili yao wenyewe. Kwa ajili yao wenyewe wanakubali ya kwamba makosa yao ishakaweza kutengenezwa na kutoshwa,
möchten sie zur Kasse bitten,
lakini wanataka kuweza kuilipa kwa wengine ili swali hiyo ya kushindwa kwao
heute sagen.
iweze kutengenezwa au kumalizika. Mniruhusu niweze kusema leo,
Das teuerste
na si kipaji au zawadi iweze kutolewa, lakini ni kipaji nao zawadi ya neema ya kiungu iliyo ya dhamani sana ambayo Bwana aliweza kufanya kwa ajili ya mwanadamu.
Geklärt.
Alitengeneza swali ya kushindwa au ya makosa. Hatuwezi tena kuleta mabishano juu ya hiyo. Alipasua barua ya kustaki, alimwanga damu yake.
Können nur eins von zwei Dingen
Nasi tunaweza kufanya kitu moja tu,
auf den Leuchter und in den Mittelpunkt rücken,
yawezekana kuweza kuweka hiyo makosa juu ya kinara cha taa na kuiweka juu ya chanzo ya mabishano yetu, au
damit befassen, aufgerichtet sehen,
tunaweza kuona msalaba. Na yule anayeona msalaba anaona nini? Anaona wokovu, anaona neema, anaona pia msamaha.
Wer Jesum am Kreuz
Sasa anaona makosa wapi? Hapana. Yule anayeona Yesu msalabani kwa imani ataokolewa hapo hapo. Leo tena hiyo yanatimilika kwa wale wote ambao wanaoweza kuamini kwa moyo wao wote. Mungu anasimama kwa neno lake
1000 Jahren, und wenn es 1 Million Jahre dauert,
na pia kwa kazi zake, hata miaka 2000 iliyopita, hata kama iweza kumaliza miaka milioni 2, Mungu atakuwa akisimama juu ya neno lake, kwa maana deni ililipwa, na hiyo deni iliyoweza kulipwa ilikuwa inatosha kwa ajili ya yote.
Rühmen uns,
Ndani ya Waroma sura 5 mstari wa 2 anasema mbali kadogo,
wir rühmen uns der lebendigen Hoffnung.
kwa yeye vile vile tumepata njia ya imani kufikia imani hii ya imani, neema hii tunayosimama ndani yake, na tunafurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Na hapo sasa tunafurahi kwa sababu gani? Kwa sababu ni tumaini iliyohesabiwa haki, tumaini ambalo lililojengwa mzuri, na Yesu Kristo alifufuka kutoka wafu siku ya tatu,
Ehe er zur Herrlichkeit
na mbele ya kupanda ndani ya utukufu alisema, ninakwenda ili niwatarishie mahali, na nitarudi ili niwachukue pamoja nami, ili mahali nilipo nanyi muweze kuwa huko.
Er hat uns
Kulingana na Yohana 14 mstari wa 2 na wa 3. Kupitia ahadi ya neno lake aliweka ndani ya mioyo yetu hilo tumaini, hilo tumaini lo hai.
naye atalitimiza pia. Atarudi ili achukue walio wake pamoja naye. Ndani ya mstari wa tatu ya Waroma sura 5. Waroma 5 mstari wa 3. Wala si hivyo tu, lakini tunafurahi katika mateso vile vile. Ilo tumaini la kiungu liko pia katika majaribu yote, katika hali yote ya maisha, iwe yoyote inayoweza kufika. Yale ambayo Mungu aliyofanya ndani yetu iko juu ya mambo yote inayobaki. Amina.
Nicht in den Abgrund hinunterziehen.
Na hiyo haiwezi kuongoza katika shimo au kuanguka. Paulo anaandika nini katika Waroma sura 8? Iwe kilindi cha juu, iwe yale ya chini, iwe inayokuja, iliyo sasa itakayokuja, iwe ziki, hakuna kitu kitakachotenganisha na upendo wa Mungu ulioonekana katika Yesu Kristo Bwana wetu. Haleluya. Waroma 8 mstari wa 39. Upatanisho pamoja na Mungu
Dass eine Scheidung nicht möglich ist.
siku zote ni kamilifu kama vile ilivyo ya milele, na haiwezekani kuweza kutenganishwa na hiyo. Kwa maana ninawaambia,
Mit der Menschheit.
Mungu ni Mungu ndiye aliweza kuitengeneza hapo Golgotha. Hapo Golgotha kuna kuungana, kuna umoja, kuna upatanisho ya kiungu pamoja na wanadamu. Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa 19. Mungu alikuwa katika Kristo akipatanisha ulimwengu pamoja na mwenyewe. Kristo yeye mwenyewe, ndani ya Kristo Mungu yeye mwenyewe alijipatanisha pamoja na wale wote wangepashwa kuwa tayari ili waweze kubali wao wenyewe ukombozi kupitia damu ya mwana kondoo. Amina.
Anzunehmen. Und diese Zusammenfügung Gottes
Na upatanisho huo pamoja na Mungu
Es gibt Menschen, glauben, dass sie einige Jahre
ni wa milele ambao hauwezi kutenganishwa.
gläubig. Einmal folgen sie dem Herrn und einmal
Kuna watu wanaoamini kwa miaka fulani na kisha wanageuka kuwa wasioamini. Mara nyingi wanafuata Bwana, wakati mwingine hawafuate Bwana, lakini siamini kwa namna hiyo. Ninaweza tu kuamini ya kwamba mtu anaweza kupita ku mambo ya kupanda na kushuka, lakini uhusiano wake pamoja na Mungu unapashwa kupingana ndani au kushindana katika kupanda na kushuka, na katika mambo yote ambayo Mungu anayoruhusu ndani ya maisha yetu inatusaidia kwa ajili ya mema yetu. Haleluya. Shetani anataka yanayotengana na hiyo au kinyume ya hiyo. Angelihitaji pia aweze kuweka mwisho kwa maisha yetu kama vile alivyofanya kwa wakati huo kwa Ayubu. Anataka aweze kukokota na kuotesha majira kwa kiwango tunaweza kukata tumaini.
In seinem Herzen.
Lakini mtu huyo ya Mungu alikuwa ameshikwa sana ndani ya moyo wake. Iwe yoyote ambayo iliweza kuletwa kama vile kupingana ndani ya maisha yake, na watu wote wangeweza kusema, lakini yeye angeweza kusema ya kwamba ndani ya kilindi cha moyo wake ya kwamba ninajua ya kwamba mkombozi wangu iko hai na kwamba yeye atasimama wa mwisho hata katika mavumbi. Haleluya. Ayubu 19 mstari wa 25. Hiyo ilikuwa ni nanga iliyokuwa imeingizwa hata nyuma ya kinara cha ya
Aber dann kam der Vorhang und das Allerheiligste, der Gnaden
ilikuwa imewekwa nyuma ya pazia. Mnajua andiko hiyo ya Waibrania 6 mstari wa 19. Na katika hekalu ilikuwa na mahali matatu, kulikuwa mahali pa kutanio, kulikuwa mahali patakatifu, kulikuwa mahali patakatifu pa patakatifu, na huko ndipo kulikuwa sanduku la agano, kulikuwa mahali patakatifu. Na hapo sasa hiyo pazia ilipasuliwa, na hapo sasa nanga ya mioyo yetu za nafsi zetu haziingizwe mahali pa nje au mahali pa kutaniwa, lakini ingizwa huko huko mahali patakatifu, ikawekwa huko hata mara moja tu milele na milele. Haleluya. Na ni kwa sababu Mungu ndiye alifanya hivyo, hiyo inabaki ikifanyika milele na milele. Kama tungeliweza kuifanya sisi na sasa tungeliweza kuwa na mwisho wa nguvu au tunashindwa, lakini yeye alifanya hivyo na tunaikubali hiyo kwa shukurani sana. Tuendelee katika Waroma sura 5 mstari wa 3.
Dass die Trübsal Geduld
Wala si hivyo tu, lakini tunafurahi katika mateso vile vile, tukijua ya kwamba mateso yanafanya saburi au uvumilivu. Tunaweza kuenda katika barua kwa Waebrania Ya kwamba inaomba tuwe na uvumilivu ili mkikwisha kutimiza mapenzi ya Mungu tuweze kupokea ile ahadi. Waibrania sura 10 mstari wa 13 na 6. Uvumilivu unakuja kutoka mateso au huzuni, lakini hiyo mateso inazaa uvumilivu, na hiyo uvumilivu inaleta matumaini. Mstari wa 5, mstari wa 5 wa Roma sura 5. Na tumaini halipatizi haya, kwa sababu mapendo ya Mungu yamemiminwa ndani ya mioyo yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu tuliyopewa sisi. Amina.
Wenn wir von der Liebe Gottes sprechen,
Wakati tunapozungumza kuhusu upendo wa Mungu, sasa tunapaswa kuelewa ni kitu gani Mungu anataka kusema kupitia hayo. Mahali pote, ndani ya mashirika za kizehebu, ndani ya makanisa zilizo huru, wanazungumza kuhusu upendo wa Mungu, wanazungumza kuhusu neema ya Mungu, wanazungumza kuhusu kanisa la Mungu. Lakini nani kweli kweli aliye sehemu ya kanisa la Mungu aliye hai? Mkono wa Bwana uliweza kuonyeshwa kwa nani? Nani aliyeamini ujumbe wake au ujumbe wetu? Na ni hivyo ndivyo Mungu anauliza kupitia nabii Isaya, Isaya 53 mstari wa kwanza. Ni vyepesi kuweza kushidanganya wewe mwenyewe na kuweza kukamata njia yako. Kuna mtu fulani, sio muda mrefu, kuna mtu mmoja aliweza kuniambia, alikuwa ni Mkatoliki mpole sana. Tulikuwa tukizungumza kuhusu kifo, kuhusu kupigana na kifo, na kisha akasema, sasa sikia, dada yangu
Eingeschlafen nach der letzten
alisinzia kwa upole sana, kwa namna iliyo ya upole, baada ya kupakaliwa kwa mwisho. Mnaweza kuwazia ni kitu gani kifanyika wakati huu. Watu wanaweka matumaini ndani ya mtu mwingine, wanaweka matumaini yao ndani ya yale ambayo watu wengine wanapatia. Wanatuliza mawazo yao kwa wakati huo, lakini nyuma ya hayo kuna kuja nini? Haya, nyuma huku hakuna weza kuiwazia, hauwezi hata kuwazia nyuma ya hiyo. Kuwazia nyuma ya ile ni nini? Alisema ya kwamba dada yake alisinzia kwa upole wakati alipopakaliwa mafuta ya mwisho, lakini hakuweza kuona hiyo kuamka ya hiyo iliyo mbaya sana. Lakini hatutaki mambo ya kushidanganya, hatutaki uongo, hatutaki hata makusesi yanayoweza kupumuzikia juu yake. Hapana, tunataka tuweze kuwa na ujasiri na uhakika kwamba tuweze kufanya mazoezi ya Mungu na kwamba tuweze kupata salama pamoja na Mungu, na kwamba Roho Mtakatifu, kwamba upendo wa Mungu uweze kuwa umemiminwa ndani ya mioyo yetu kupitia Roho Mtakatifu. Na sasa itaonekana ya kwamba upendo hausimami, haukomi, hauna mwisho. Kama tunatazama kila mtu kwa miaka ya maisha yetu ya imani, tunaweza kusema kulikuwa upendo na kisha pale pale hakuwa tena upendo,
Mit uns den gleichen Weg
ikapotea.
um uns getan.
Kuna watu waliofanya sala, waliofanya njia pamoja nasi, walioweka mikono juu yetu, walioweza kutusalimia kwa mkono na kusema oh, nakupenda, na hapo hapo wanakamata njia zao wenyewe. Upendo wa Mungu haujawahi kuanza na hauwezi pia kuwa na mwisho. Lakini yale tunayoita kwamba ni upendo, sisi wanadamu, yale tunayoita ni upendo ina mwanzo
Zweiten wird erschüttert. Und bei der dritten
na inaanza punguka wakati wa jaribu la kwanza, na inaanza kutikisika kwa jaribu ya pili, na hapo hapo inapomoka kama vile nyumba ya mambo inayopomoka kwa jaribu ya tatu. Lakini yule aliyefanya mazoezi ya Mungu kwa ajili ya upendo wa Mungu anapenda milele na milele, kwa maana alipendewa milele na milele na Mungu, na kwa sababu Mungu alimchagua. Na mimi na nasi hatuwezi kufanya tofauti na hiyo. Tunaweza kufanya nini na Mungu? Leo anapenda, kesho hatapenda. Leo Mungu ni wa rehema na kesho hata fanya rehema. Leo anasamehe, kesho hatasamehe. Tunaweza kufanya nini kuhusu Mungu kama huyo? Lakini Mungu wetu ni Mungu anayetawala mambo yote. Yeye alitoa sheria, na kupitia sheria alitoa amri, Na kupitia amri akatoa hukumu, na nyuma hukumu akaleta laana. Na sasa yeye kama vile mtoa sheria alisema mfuate njia, naye alikamata njia, akakamata mkuu wa mwanadamu, akatengeneza hukumu ili aweze kufunua upendo wa kiungu. Amina. Na hapo hapo ndivyo upendo na rehema ya Mungu iliweza kushinda kuhukumu ndani ya Kristo, kwa maana yeye alikamata hukumu yetu juu yake. Utukufu kwa Mungu. Naye alikamata laana yetu, hukumu yetu, dhambi yetu na hukumu yetu na laana yetu, na yote iliwekwa juu yake kwa ajili ya salama yetu. Na sasa kwa sababu gani tunasoma hapa ya kwamba sasa tuna salama pamoja na Mungu? Yote yaliwekwa juu yake kwa ajili ya salama yetu, kwa ajili ya salama yangu na kwa ajili ya salama yako pamoja na Mungu. Na kama sasa tuna salama pamoja na Mungu, na hapo sasa tuna salama pamoja na wale ambao waliozaliwa na Mungu. Na sasa Roho wa Mungu atakuwa juu yetu, na upendo wa Mungu utatawala juu yetu na ndani ya mioyo yetu, na itatawala ndani ya roho zetu. Na hapo sasa salama ya Mungu, kwa maana hiyo yote ni sehemu ya hiyo. Tunasoma pia kuhusu matunda za Roho ndani ya Wagalatia sura 5. Wagalatia sura 5 kwanza kwa mstari wa 22.
Dagegen besteht in Liebe, Freude,
Lakini matunda ya Roho ni mapendo, furaha, salama, uvumilivu, neema, wema, uaminifu, upole, ujizuiza. Mstari wa 23 ile. Hakuna sheria juu ya maneno ya namna hii. Amina.
Die Frucht des Geistes in denjenigen, die den Geist
Hilo ndilo tunda la Roho ndani ya wale ambao walioweza kuishi kweli kweli mazoezi kama vile ahadi au kama vile malimbuko. Na hasa tunataka tuweze kuomba Mungu kutoka kilindi cha moyo kwa ajili ya hiyo. Mnajua nyote hilo neno liliko katika barua kwa Waroma kwenye sura 8. Paulo analeta wazo hili akisema kuhusu msimamo ya wana juu ya ukombozi na juu ya wale malimbuko. Waroma sura 8 mstari wa 23.
Aber nicht nur sie, die Schöpfung, sondern auch wir selbst.
Wala si hivyo tu, nikusema viumbe, lakini sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho,
Seufzen gleichfalls.
sisi vile vile tunaugua ndani ya roho zetu, tukitazamia kuwekwa kama wana,
Nämlich auf die Erlösung unseres Leibes.
ndiyo ukombozi wa mwili wetu. Hapa inahusu hii wazo inayosemeka kwa namna iliyo wazi wazi, wazo iliyoweza kuletwa hapa waziwazi ya kwamba sisi tulio na malimbuko ya Roho. Ni kusema sasa inahusu hii ufufuko wa kwanza, inahusu kundi la malimbuko, inahusu haki ya uzaliwa wa kwanza, inahusu wazaliwa wa kwanza, inahusu sasa zaidi ya yale ya kuweza kusema oh, ni mimi ni mwamini, lakini inahusu nini? Inahusu kuweza kuona, inahusu kuweza kuona, kuweza kuamini na kuweza kuishi kila mtu binafsi yote ambayo Mungu aliyoonyesha katika neno lake. Amina.
Es gibt eine Erstlingsschar. Menschen,
Kuna kundi la malimbuko, watu ambao Mungu aliyotayarisha ili waweze kuona utukufu wake. Na Yesu Kristo ndiye mzaliwa wa kwanza katikati ya wandugu wengi, wa Roma 8:29.
Aus Gott geboren worden,
Yeye alikuwa wa kwanza, nasi tumezaliwa na Mungu, tumeitwa kuwa wana wavulana na wasichana wa Mungu, na tuamini yale ambayo maandiko matakatifu yanasema ndani ya barua ya kwanza ya Yohana.
Geworden, was wir sein werden.
Kwenye sura 3. Tutakayokuwa haijaonekana bado, lakini wakati itakapoonekana tutafanana naye. Yohana wa kwanza sura 3 mstari wa 2. Tukumbuke mawazo haya ya kiungu na tuweze kuomba Bwana ili aweze kutimiza hayo yote ndani yetu. Wangapi wanaamini ya kwamba waliweza kweli kweli kuzaliwa upya kupitia neno na kupitia Roho wa Mungu? Mniache niweze kuona mikono yenu. Amina. Na hivyo sasa muna haki ya uzaliwa wa kwanza. Kuzaliwa na Mungu ndiyo kuzaliwa upya. Na Bwana wetu alisema kama mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Yohana 3 mstari wa 3. Na Yakobo aliweza kuituonyesha waziwazi hapa kwenye sura 1 kwenye mstari wa 18, mstari wa 18, Yakobo 1 mstari wa 18, namna gani hiyo kuzaliwa inafanyikaka. Na hapo sasa tuna haki yetu ya uzaliwa wa kwanza. Yakobo sura 1 mstari wa 18. Kwa mapenzi yake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama malimbuko ya viumbe vyake. Amina. Na sasa kama vile waamini, tunaweza sisi sote kusema ya kwamba tulipigana, ya kwamba tulibembeleza, ya kwamba tuliweza kuomba Mungu ili atusaidie, na hiyo ni kweli. Tutaweza kuendelea kuweza kutoa ushuhuda ya kwamba Roho wa Mungu aliweza kututoa kutoka dhambi, kutoka makamba zote, toka mambo yote ambayo hawezi kusimama mbele ya Mungu. Tuliweza kuishi kwa ndani, ndiyo, kuguswa ndani, kuguswa kwa ndani. Ilikuwa ni vita ya kiroho ambayo tuliweza kupita ndani, lakini ilikuwa bado kuzaliwa upya. Kuzaliwa upya haifanyikake na vita yetu wenyewe au maombi yetu. Msikie vizuri. Kuzaliwa upya inaweza kufanyika wakati wa vita zetu, inaweza kufanyika. Kuzaliwa upya wetu inaweza kufanyika kupitia vita zetu, kupitia maombi yetu, lakini haiwezi kufanyika. Lakini hiyo inakuwa ni kitendo cha kiungu na cha kweli ndani ya maisha yako na ndani ya maisha yangu. Nami nafurahi kwa ajili ya hiyo. Na kama sivyo, yule angeliweza kujua kuomba vizuri angeliweza kusaidiwa sana, na yule angeliweza kupigana vizuri angeliweza kupata uzima au kuzaliwa upya, na yule ambaye hawezi kuweza kuomba vizuri ataweza kose kuwa na mashaka kuweza kuipata. Lakini tazama, hii ndiyo njia ya Mungu. Nasoma tena mstari wa 18 ya Yakobo sura 1. Kwa mapenzi yake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli. Nikusema sasa aliweza kutuita hapo hapo, na hivyo hivyo kama vile Mungu aliweza kuita mambo yote kuonekana kupitia neno lake, wale wote wanaoamini na wanaopokea ndani yao mbegu ya kiungu ya neno wanaitwa kuweza kuonekana kupitia Roho wa Mungu. Haleluya! Na wanazaliwa upya kwa ajili ya tumaini lililo hai kupitia nguvu za ufufuko wa Yesu Kristo kutoka wafu. Haleluya! Hilo ndilo neno la Mungu. Na kama sivyo, wale wote ambao waliweza kuomba sana, wale waliweza kupigana sana, walioweza kubembeleza sana, wale ndio wangekuwa washakaweza kuzaliwa upya, na ulimwengu mzima ingekuwa umejaa watu waliozaliwa upya. Marekani tungeliweza kose kuwa milioni karibu 20 au 30 waliweza kuamini, na kose huku ulimwengu, ndani ya ulimwengu mzima ingekuwa kose tofauti na hiyo. Lakini kuna tofauti kuweza kugeukia Mungu, ndio, na kuweza kusimama imara na kuweza kushikwa mpaka tuweze kuwa tumepokea ndani yetu mbegu ya kiungu ya neno, neno la kweli ndani ya imani. Haleluya! Neno lililonenwa ndiyo pia nalo ni neno lililoandikwa, nalo pia neno lililo hai. Hayo yote mawili ni neno la Mungu, nalo halirudi bure, lakini latimiza yale ambayo Mungu alilolituma.
Mungu alisema ya kwamba nuru iwe na nuru ikakuwa. Mwanzo 1:3. Mungu aliita mambo yote kuweza kuonekana kupitia neno lake. Na hapa mstari 18 ya Yakobo sura 1.
Hat er uns
Kwa mapenzi yake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli. Haleluya.
Wir haben legitimierte
Wewe na mimi tuna sababu moja
Existenzberechtigung. Wir haben den Gottes in uns
ya kweli ya kuwa ni ndio, tuna sababu ya kuweza kuwa tumehesabiwa na Mungu au kufanya kuwa wana wa Mungu. Tuliweza kupata na kupokea ndani yetu mbegu ya neno, na hiyo mbegu ikazaa ndani yetu uzima wa kiungu, na hiyo uzima wa kiungu
Und so bleibt die Gnade
uko ndani yetu milele na milele. Na hivyo sasa kweli iko ndani yetu, na hivyo sasa neema na heri ya Mungu iko ndani yetu.
Gewissermaßen
Katika hali hii pia imeandikwa
Frucht unter seinen Geschöpfen wären. Ja,
tuwe kama malimbuko ya viumbe vyake. Ndiyo mwendeleo wa mstari wa 18 ya Yakobo sura 1. Ndiyo
Wir haben schon darüber gesprochen.
Kristo yeye akiwa mwanzo wa viumbe vya Mungu, Ufunuo sura 3 mstari wa 14. Tushaka kuanza kuizungumzia. Na shida sasa, kama kweli tushaka elewa sana kilindi cha maelezo ya kiungu, kuwa matokeo ya yale ambayo Mungu aliyoanza. Yeye Kristo aliye mwanzo wa viumbe, yeye ndani yake neno au mbegu neno, yeye ndani yake mbegu neno lilifanyika kuwa mwili. Yeye alikuwa neno lililofanyika mwili. Neno la ahadi lilipewa kwa Maria, na yeye hakukuwa mbegu, lakini yeye alikuwa ni chombo cha mbegu. Yeye alikuwa ni chombo. Wewe ni mbegu, lakini si kichombo. Lakini katika hiyo chombo ndiyo ndani yake mbegu ya kiungu ikawekwa ndani, na ndani yake hiyo mbegu ya kiungu itaonekana, itazaliwa ndani kupitia neno na Roho wa Mungu, kupitia damu ya mwana kondoo, upatanisho, msamaha na yote ambayo Mungu alitaka na angeliweza kutupatia iliweza kufanyika kuwa ya kuwezekana kupitia damu ya damani na takatifu iliyomwangika kwa ajili yetu. Lakini mbegu ya kiungu ni ya lazima ili uzima wa kiungu uweze kuonekana. Tena haraka haraka andiko ya Yohana sura 16 kwanza kwa mstari wa 7. Hapa imeandikwa hapa Yohana 16 mstari wa 7. Lakini mimi nawaambia ninyi kweli. Leo tena anasema kweli, hajawahi kusema kitu kingine ila kweli. Mstari wa 7. Lakini mimi nawaambia ninyi kweli, ni kwa faida yenu niondoke, kwa sababu kama nisipoondoka msaidizi hata kuja kwenu. Lakini kama nikikwenda nitamtuma kwenu, au wakati nitakapokwenda nitamtuma kwenu.
Augen öffnen über Sünde und über Gerechtigkeit und über Gericht.
Na mstari wa 8 nasema, na wakati atakapokuja
Über Sünde
atahakikisha dunia na maneno ya dhambi, au atashinda dunia kuhusu dhambi, haki na maneno ya hukumu. Mstari wa 9, kwa maana kwa maneno ya dhambi, kwa sababu hawakuniamini mimi. Mstari wa 10, kwa maneno ya haki, kwa sababu ninakwenda kwa Baba na hamunioni tena. Mstari wa 11, na kwa maneno ya hukumu, kwa sababu mkubwa wa dunia hii amehukumiwa. Hapa kuna mambo matatu ambayo yanaweza kupewa na kufunuliwa tu na Roho Mtakatifu.
Was sagte Jesus damals?
Yesu alisema nini kwa wakati ule? Hukumu inaanza sasa, na anasema katika Luka sura 10 mstari wa 18, niliona shetani akianguka kutoka mbinguni kama vile umeme. Ushindi wa Bwana wetu ni ushindi ya ujao, kamilifu ya ujao. Roho Mtakatifu alitumwa kwa ajili ya hiyo kwanza, ili afungue Macho ya dunia, na ndiyo Bwana alifanya ndani yetu, na sote tulikuwa sehemu ya ulimwengu, na hapo hapo Roho akaanza kutenda ndani ya maisha yetu, sivyo? Na macho yetu yakafunguliwa, yale ambayo tulikuwa tuone mbele, hapo hapo tunaweza kuyaona. Na imeandikwa kwenye mstari wa 8 Yohana 16, na wakati atakapokuja atashinda dunia na maneno ya zambi na maneno ya haki na maneno ya hukumu. Hapa kuna mambo matatu inayohusu zambi, haki na hukumu. Mambo hayo matatu yanapashwa kuwa yamefunuliwa kwa kila mwamini, moja baada ya ingine, lakini ndani ya ujao wake. Na kama hiyo haifanyike, ni kusema sasa maisha yetu itabaki kuzunguka tu mahali pamoja. Tunapashwa kuelewa ni kitu gani kinachosemeka hapa kupitia maandiko matakatifu. Hapa sasa hivi tunaweza kusoma ndani ya Waroma sura 5 ya kwamba tuliweza kuhesabiwa haki na Mungu kupitia imani ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu. Lakini hapa Yohana 5 mstari wa kwanza. Lakini hapa sasa ndani ya Yohana sura 16 inasema kwamba wakati Roho Mtakatifu atakapokuja atashinda dunia. Ni kusema sasa na atatushinda sisi au tukukubalisha sisi ambao tuliokuwa wa dunia, atatushinda na kutuhakikisha mambo inayohusu dhambi. Hiyo ni kitu cha kwanza inayohusu dhambi. Tutaweza kuiona pia wakati unaokuja kwamba sitaki kuweza kufanya haraka, lakini ndugu Branham alikuwa akionyesha kila mara ya kwamba kutokuamini ndiyo dhambi na ambayo ingine yote inafungwa juu yake. Ingine wewe kutokuamini na kukota mambo mengine yote, na mtaona namna gani wewe tutaweza kusema hapa kuhusu maneno haya. Nasoma tena tena kwa pole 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 pole, ili sisi sote tuweze kuyashika kwa moyo, na kama Mungu atatusaidia. Mstari wa 8 ya Yohana sura 16, na wakati atakapokuja atashinda dunia kwa maneno ya zambi na maneno ya haki na maneno ya hukumu. Kama unaweza kusimamia hapa bila kuendelea kusoma na akose kuweza kuhubiri kuhusu maneno haya hata kwa miaka 30, na sijaweza kusema akose yale ambayo Bwana anaweza kutoa hapa hapa katika hizi shahiri mbili zinazofuata. Hii ndiyo kitu cha kuja. Wahubiri wengi wanasoma na kisha wanasimamia pale na wanaleta filosofia yao, waleta matafsiri zao, wanaleta namna yao wanaopanga na kuona mambo. Hapana, hatuna kitu kingine cha kupanga. Tunapashwa kuweza kuheshimu utaratibu wa kiungu na kwenda kusoma, na hiyo ndiyo inakuwaka siri ya kusoma kwa maandiko matakatifu. Msisimamie mahali fulani, msimamie mahali fulani kama hiyo maneno haijaweza kufika mpaka mwisho katika neno la Mungu, na mahali ambapo Mungu anasimama, na hapo na wewe unapaswa kusimamia pale. Anasoma tena mstari wa 8 ya Waroma ya Yohana 16. Na wakati atakapokuja ataushinda dunia na maneno ya zambi na maneno ya haki na maneno ya hukumu. Mstari wa 9, na maneno ya zambi kwa sababu hawaniamini mimi. Amina. Ungeweza kuhubiri nini kuhusu maneno haya ndugu Kupfer? Ningeweza kuhubiri nini? Tungeweza kuhubiri nini? Tungeweza kuhubiri nini kuhusu dhambi nyuma mchana kati huu? Bwana anaonyesha hapa yote kwa ujumla, na analeta yote chini na anatupatia wewe na mimi hiyo jibu moja, ni kusema jibu ya Mungu. Lakini kama tunajisikiliza sisi wenyewe, hataweza kusaidia wengine na hataweza kusaidia hata mtu mmoja, na utapata hata jibu ya kiungu. Mnisamehe kama niweza kusema hivi, ningeweza kuweza kusema hii, tungeweza kuhubiri hiyo mara moja yao neno hili. Mstari wa 9, kwa maneno ya zambi, kwa maana au kwa sababu hawakuniamini mimi. Tusome neno hilo kunafanana hiyo katika Yohana sura 8. Kama msiponiamini mimi, kama mimi niko, kama mimi ndiye, mtakufa na dhambi zenu. Yohana sura 8 mstari 24. Inaandikwa hivyo, inaandikwa hivyo. Na hiyo kutokuamini inakokota mambo mengine yote.
Inaweza pia hata kukokota mpaka ingia katika shimo. Mstari wa 9, Yohana 16. Kwa maneno ya zambi, kwa sababu hawaniamini mimi.
Oh, wie viele Beispiele von
Kwa maneno ya haki tungeweza kusema nini haya? Au tungeweza kusema nini kuhusu haya? Tungeweza kuleta hata maneno ngapi ya haki hapa, lakini hapa maneno yasemeka kwa ujumla. Mstari wa 10. Kwa maneno ya haki, kwa sababu ninakwenda kwa Baba na hamunioni tena. Ungeweza kuuliza, jibu si nyepesi sana hapa?
Und nochmals nein.
Mungu hakuweza kujifanyizia mambo kuwa nyepesi hapa? Hapana, hapana, tena hapana. Aliweza kusema kwa machache, hii kitu kubwa akaifanya na kuweza kuileta kwa namna iliyo wazi wazi, kwa kiwango ambayo hakuna mtoto wa Mungu anaweza kushindwa kuielewa. Mstari wa 10. Kwa maneno ya haki, kwa sababu ninakwenda kwa Baba. Yeye aligeuka kuwa haki yetu, na wakati alipotimiza haki hiyo yake kwa ajili ya wale wote waliokuwa wamesamehewa na Mungu, aliweza kurudi ndani ya utukufu, na haki yake tuliweza kuipewa kupitia imani ndani ya kazi yake iliyotimilika. Haleluya, amina. Na hivyo sasa tuliweza kuhesabiwa haki kupitia imani ndani ya Yesu Kristo. Amina. Nasi tunashukuru sana na tunatambua ya kwamba yeye ni haki yetu, yeye ni salama yetu, yeye ni wokovu wetu. Kwa maneno ya hukumu tungeweza kusema nini kuhusu maneno haya? Hapo nako kitu nacho kinasemeka kwa machache. Mstari wa 11, Luka Yohana 16. Kwa maneno ya hukumu, kwa sababu mkubwa wa dunia hii amehukumiwa. Na siwazia hata gisi niweza kupima maandiko napokumbuka neno la Mwanzo 3:15, wakati Bwana alipotoa ahadi ya uzao wa mwanamke ambaye angepasha kuja na angepasha kuvunja kichwa cha nyoka. Na hiyo ndio ilifanyika. Mkubwa wa dunia hii alihukumiwa, malipo iliweza kuletwa juu yake, nasi tukakombolewa, tukatoshwa katika utawala wake, tukawekwa huru, kwa maana ilikuwa imeandikwa hivyo. Roho wa Mungu ni juu yangu, kwa sababu alinipakaa mafuta ili nitangaza habari njema kwa wenye maskini, kwa wale, ili niweze kuponya wale walio na mioyo iliyovunjika, ili niweze kutangaza uhuru kwa waliofungwa na ufungulivu kwa walio katika utumwa au kifungo cha gereza. Niweze kutangaza mwaka wa neema. Mstari wa 9, mstari wa 9 ya Yohana 16 kuhusu dhambi, kwa sababu hawakuniamini mimi. Tuamini leo kama vile andiko linavyosema, tuikubali hiyo kama vile kipaji cha Mungu kwa ajili ya kila mtu binafsi. Iwe yoyote ambayo shetani, nyoka wa zamani, mfalme wa dunia hii aliweza kuhukumia, muamini hiyo, muamini ya kwamba ashakashindwa, ya kwamba kichwa chake kiweza kuvunjwa. Aliweka sumu ya kifo ndani ya singino cha Bwana wetu, lakini kama vile andiko kwamba utamumiza kisingino naye atakuvunja kichwa. Hayo yote yalifanyika hapo msalabani wa Golgotha. Nasi tuna okovu ya ujao ya bure na ya ajabu, na hiyo okovu inatufanya kuwa wenye furaha. Na sijue kama naweza kusema namna gani wakati nilipokuwa nikiwazia ndani ya safari nilipotoka Autriche, na hapa nasema ya kwamba ninawaza kwamba mnaweza kuelewa nyote katika hali njema.
Tuliweza kuwa na makusanyiko mazuri huko jana ndani ya Salzburg. Ilikuwa kama vile mzunguko mzuri sana, lakini ilikuwa ni nzuri sana, ya karibu sana na ya kufurahisha. Wanajua kwamba wananipenda, wanajua kwamba nawapenda nao wananipenda pia. Upendo wa Mungu hauna inchi, hauna mipaka, haina kitu fulani, lakini tunapaswa kukubali Mungu sisi kwa sisi. Upendo wa Mungu unajua Mungu na sisi sote, utukufu wa Mungu. Na hiyo mawazo inaweza kuwa kama vile ya kigeni. Natoa tena neno au jina la ndugu Kupfer, kama anakumbuka tena ile wakati, na kama ni hivyo ni kusema anasahau haraka haraka, lakini tunaweza kusikia hii maneno mawili, Sieg Heil, wokovu ya ushindi. Kwa mara nyingi tunaweza kusikia katika hiyo wakati ule, na tunaweza kusikia maneno hayo, wokovu ya ushindi, Sieg Heil. Na leo katika njia niliweza kujiambia ya kwamba ilikuwa kama vile mambo ambayo inanihusu, ilikuwa kama vile kilio cha huzuni. Nikasema, oh Bwana, fanya ili watu hao walioweza kutumikisha maneno vibaya, waliokuwa wamekwisha kushikwa na kuweza kuongozewa na shetani, lakini ambao walioweza kutamka neno hili waweze tena, acha basi maneno haya yaweze kufika tena ingine mara moja, ili waweze tena kutangaza tena wokovu ya ushindi, ili wote waweze kufurahi na waweze kupata sehemu ndani, na iwe yoyote Mungu ataweza kufunua wokovu wake, kwa maana inaandikwa ya kwamba pamoja na Isaya ya kwamba ulimwengu itaona wokovu wa Mungu wetu. Ndiyo wataimba amina, na ushindi utakuja kumkutana naye. Wataimba ushindi wa Mungu katika hema ya wenye haki, na hiyo itakuwa ni siku ya wokovu. Hiyo ni siku ya kupendeza, hiyo siku ya kukubaliwa. Basi Mungu aweze kumimina mioyo yetu, ajaye imani yetu, ili tuweze kuwekwa nguvu na kose tunapokuwa tukiwazia sana neno la nyuma mchana kati huu. Neno lake ni la kweli milele na milele, yale aliyoahidi yeye anaishika kweli kweli. Na hivyo hivyo kwa namna hiyo moja, kama vile alivyoita viumbe vyote vinavyopita kwa muda huu kupitia neno lake, na hivyo hivyo aliweza kuita pia kuonekana viumbe vya kiroho kupitia neno lake. Nasi hataweza kushangazwa kwa mwisho kama wale ambao neno liweza kuzungumzia liweza kugeuka kwa uhakika wa kiungu ndani yetu. Kama watu hao wanaweza kuona wakipakaliwa midomo yao, ambao wanaweza kutamka maneno yanaweza kufanyika kwa wakati ule, na Mungu atafanya hivyo. Kundi linatengeneza au kundi linatengenezwa, kundi linafanyika tena. Siku moja neno, siku moja itafika wakati ambapo neno na neno vitakuwa pamoja, neno litakuwa pamoja 100%, na Roho ataleta hiyo uhusiano ya kiungu, umoja wa kiungu pamoja nasi, ili nguvu za Mungu ziweze kutenda kwa upendo wa Mungu. Na ni hivyo ndivyo Paulo anaandika ya kwamba imani inapaswa kuwa ya kutenda kupitia upendo. Imani inapaswa kutenda kupitia upendo, Wagalatia sura 5 mstari wa 6. Na ndugu Branham anaweza kusema ya kwamba hiyo kipaji kinatendeka katika upendo wa Mungu, na ndiyo maana naye aligeuka kuwa baraka kubwa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Yale ambayo Mungu aliyofanya, aliyosema na kuahidi kupitia mjumbe akiwa chini ya msingi wa neno, na hiyo kitu moja kiko pale kiliandikwa kwa ajili ya bibi harusi, na ni ndani ya bibi harusi ndiyo kitu hicho kitaonekana kwa ajili ya utukufu na sifa ya jina lake takatifu. Na hivyo alisema Mungu, na ni hivyo ndivyo itakavyokuwa kwa ajili ya utukufu na sifa za jina lake. Haleluya, amina, amina.